Ongelea kuhusu namna ya kutuma, namna ya kupata kazi Upwork bila kutuma proposal. Yaani unatengeneza project yako, then unasubiri client akija muda wote let's say anakuja kutafuta mtu wa kumsaidia kazi fulani, ataenda pale kwenye search, ata search labda kazi fulani, let's say data entry. Akisha search labda data entry, ataona proposal yako. Sasa ataona ile project yako, akishaiona anaweza akaioda mkawasiliana moja kwa moja. Hii inasaidia hata kama hauna connects zile za kuombea kazi, ni inakusaidia sana, unapata kazi moja kwa moja. Sasa ukiingia kwenye nani yako Upwork, utaingia kwenye profile. Ukishaingia kwenye profile utashuka chini kabisa kwenye project, utaweka manage project. Ukisha click kwenye manage project utaona kitu kama hiki. Sasa kwa unaweza, kuna vitu viwili, unaweza ukaweka consultation. Consultation ni kama let's say ushauri, kwamba unatoa consultation juu ya kitu fulani. Let's say wewe ni mtaalamu wa kitu fulani au mtaalamu wa afya au mtaalamu wa business, mtaalamu wa marketing. Mtu anataka aanzishe biashara yake, sasa anatafuta mtu wa kumconsult. Unaweza ukaiweka hapa consultation yako, ukapanga details zako zote na nyewe tutaangalia, then akihitaji huduma yako anakuja anainunua moja kwa moja direct hapa. Sasa tofauti ya project na consultation, consultation ni ile mnaongea tu moja kwa moja, yani mnatengeneza let's say meeting, mnawasiliana, unamshauri, mna discuss basi. Ila project ni unamwekea details kuhusu kazi fulani. Mfano akitaka labda mtu wa kumfanyia kazi fulani, wewe unatengeneza hiki kitu kinaitwa project ambacho kitakuwa kina maelezo namna utakavyofanya kazi yake na gharama na muda, kila kitu. Wewe akija ni kuinunua na kulipa hela, then wewe unaanza kazi. Kwa hiyo nitaonesha, tutaangalia procedure zote mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo utaklik hapa create project. Unaona inakuletea sasa procedure zote ambazo utaanza kuzifanya. Hapa kuna overview, ni tutaona itakavyokuwa, kuna pricing, kuna gallery, kuna requirements, description, review, then una publish. Sasa hapa ndo tunamwekea maelezo ya kitu ya skill ambayo tunayo ambayo tunaweza kuifanya au kumfanyia. Hapa ya mfano, ngoja niweke will get let's say data entry include at 6 7 words. Sasa ili niwe specific zaidi, let's say niweke, ya inaweza nikachagua nike fulani, let's say ni data entry kwa upande wa kitu fulani, let's say upande wa marketing au upande wa business, upande wa chochote kile yani. No. Hapa naweza nikaweka kwa sababu mimi mara nyingi napenda kazi za cryptocurrency.
Kwa sababu ndo zinanipatia wateja wengi. Tuweke hivi blockchain and cryptocurrency, blockchain, cryptocurrency, okay, hivi cryptocurrency and nikiweka na web3 data entry. Kwa hiyo nikiweka title kama hii hapa, skills inayotumia ni data entry, lakini nimeweka hizi nyingine ili kuspecify kwamba hata mtu akiwa anahitaji mtu wa data entry anatafuta mtu wa kwenye niche yake, kwenye ile field yake. Unaona, kwa hiyo inakusaidia kuongeza yule uaminifu au mtu anakuamini zaidi kama umespecify kwenye kitu fulani, umespecify kwenye kitu fulani. Kwa hiyo hapa ndio hii kwamba hii hapa unatakiwa uweke description ya kazi au client benefits, quantities, deliverables. Yaani unaonesha kwamba client atapata kitu fulani. Hapa nimeweka kwamba atapata data entry. Kama ni yani unaweka ile outcome ya kazi utakayomfanyia. Kama ni mtu wa kuandika unasema you will get quality content for your website, quality content for your blog, au kitu chochote kile ambacho utakifanya unaweka hapa. Kwa hiyo unakuja category nyingine, tunakuwa tuna specify ile skill ambayo tumeweka hapa, tuna specify katika category fulani, yani inakuwa grouped katika category fulani. Mfano hapa hii niliyoweka ni ya data entry, ni ya hii data entry. Kwa mtu akija anatafuta, kuna inaweza ikaingia pote either administration, visual assistant research au kwenye data entry. Kwa mtu akija anatafuta mtu wa data entry, ata click labda cryptocurrency au web3 data entry, ni rahisi sana kudetect hii project yangu. Unaweza ukaangalia categories nyingine zinakuwepo hapa kulingana na skills zako. Kwa baada ya kuweka category, tunakuja kwenye project attributes ambapo ni unakuwa unaonesha zile namna ambavyo, kwa sababu unakuta data entry inakuwa ina vipengele bado vitu vingi. Kuna mwingine anafanya kazi ya copy and paste, kuna mwingine na data cleaning, kuna word processing, document conversion, error detection, naweza nikaweka hizo. Then unamuonesha software ambazo unaweza ukatumia, mfano Google Docs, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Office, Google Sheet, hivyo. Hizi nyingine sijawahi kuzitumia na achana nazo. Hapa tags hapa unaweka ni kama keyword. Keyword yale maneno ambayo unajua kabisa mtu akija kutafuta mtu wa skills aina fulani atayasearch. Kwa hiyo hapa namna nzuri ya kuyaweka ni unaangalia, mfano mimi nawaza kwamba mteja wangu atakuja anatafuta mtu wa blockchain, mtu wa cryptocurrency. Kwa Nitaweka, let's say anakuja anatafuta NFT research, atakuja anatafuta web3 data entry, atakuja anatafuta blockchain and crypto. Mwingine najua anakuja kutafuta visual, kwa sababu hizi ni kazi ndogo ndogo, visual assistance. Mwingine nakuwa najua anakuja kutafuta, naweza nikaweka tu na data entry nikaweka na yenyewe data entry. Basi hapa nakuwa nimeweka zile tags ambazo najua client akija atazitumia. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi algorithm za Upwork kuweza kudetect hii project yangu. After that una save. Ukisha save inakuja kwenye nani nyingine, kwenye pricing. Sasa hapa kwenye pricing unaweza uka specify nini kulingana na kazi ambayo utaenda kuifanya. Let's say kuna wengine labda na kazi ya peji chache, au ana kazi ya siku moja, kazi ya siku mbili, mwingine ana kazi ya mwezi mzima. Sasa hapa uta specify kulingana na we mwenyewe unavyoona kazi yako itakavyoenda. Let's say mimi nitaweka hapa one day, au naweza nikaweka one day, either one page. Data entry. Hapa naweza nikaweka 2 days. Naweza nikaweka monthly. Hapa naweza nikaweka weekly. Weekly data entry. Hapa niweke. Kwa hiyo itakuwa one day data entry, weekly, monthly. Na describe kwamba naweka nani, naweka maelezo kidogo kwenye hiyo task. Let's say naweza nikaandika 24 hours task, weekly, monthly, kwamba ikichukua 24 hours nita specify gharama kadhaa, ikichukua weekly nita specify gharama kadhaa.
Moja na siku 7, hapa ni siku 28, 28 days. Number of revision. Revision hapa ni anamaanisha ni ile kazi, marudio ya kazi, kwamba umesubmit kazi sasa anataka uirudie au unataka marekebisho. Hii inaweza nikaweka mara moja au mara mbili, hii inaweza nikaweka mara mbili, hii mara tatu. Number of hours of work, hii itachukua masaa 24, hii itachukua siku 7. Siku 7 ni masaa mangapi? Ana kwenye calculator nione. Oh, inachukua 24 mara 7 masaa 168. Nitaweka labda 160. Hii nitaweka 24 mara 30 masaa 700 mara 28. Let's say 650. Hii nitaweka masaa 16. I can work 16 hours a day. Na hapa 16, nitaweka 450. Hii nitaweka, nimeassume siku moja nafanya masaa 16. Hii nitaweka 112. Nakuja service style option, format and clean up text, improve presentation. Haya unaweza ukayaongezea haya kwamba utatengeneza graph na table format nini, haya tunaweza ukaongezea. Then project price, hapa sasa unaweka price yako. Mfano mimi hii na masaa 16, kila saa nafanyaga dola nane, dola nane mara 16 128. Nne mara 16 naweza nikaweka dola 30 au 25, it depends. Tukiweke bei ambayo ni reasonable. Alafu kuna ingo niweke 25 kwa masaa 24. Hii nitaweka ndani ya siku 7. Hapa najua 25 nitaweka dola 100. Hapa nitaweka dola 250. Choose as a hapa unaweza ukanani kwamba akitaka fast delivery, mfano amekutafuta ukamwambia uko busy, anataka ile kazi ya haraka sana, unaweza ukamwongezea bei hapa, ukaongeza bei kwamba ukitaka kazi ya haraka sana unaongezea hela kadhaa. Akitaka additional revision kwamba hapa sasa umesema una revise mara moja, akitaka revise mara mbili mara tatu, ingo tuweke mara mbili ili iwe reasonable. Mara mbili mara tatu, zaidi ya mara mbili anaongeza hela. Additional work hours, hii umesema ni masaa 16. Hii hapa ya 24 hours tunafanya kazi masaa 16. Kwa hiyo akitaka nizidishe masaa, labda nifanye masaa 72, nitaweka hela ambayo anatakiwa iongezee. Hii itakiwa iwe 30 ndio inakuwa afadhali. Baada ya hapo tuna save na kuendelea. Project image, create sunny project gallery. Hapa tunatengeneza Ile picha ambayo itakuwa inaonekana pale kwenye project. Utakuja kuona. Unaweza ukatengeneza picha au ukarekodi video kuonesha, yes, ukarekodi video kuonesha, yani kuelezea project yako. Yeye akija atarekodi video, ataangalia. Hapa unaweza ukaweka sample ya kazi, baadhi ya kazi za data entry ambazo umezifanya. Project image, hapa kwenye image inatakiwa iwe 10 MB each and less than pixel width, yani isizidi hapa. Watu angalia namna ya kutengeneza picha. Picha watumiaga Canva. Ukinani Canva, utaenda kutengeneza picha kwa kutumia Canva. Canva hapa unaweza ukachagua size ambayo wameitaka. Mfano ukiangalia huko yeye amesema width na height isizidi pixel 400. Kwa hiyo unaweza unakuja hapa hapa unaweza ukanani custom design pixel amesema isizidi 4000. Unaweza ukaweka upana labda 3500 na 8 3300. Itakuletea size kama hiyo. Then ngoja niangalie ambazo nishafanya ili niokoe muda. Ambazo nishafanya, naweza nikaangalia hapa najaribu kudesign picha, taweka blockchain web3 cryptocurrency data entry. Mtaona namna ya kuidesign. Unaweza ukaweka na picha yako. Unaona nani nayo unayoweka picha yako inakuwa inapata watu wengi zaidi wanakuamini kuliko ile ambayo haina picha.
Weka design yoyote ile ambayo unaona itafanyaje, itakaa sawa. Hii ni sample ya kazi, unaweza ukaweka vitu vingine vingine ambavyo unachagua rangi ambayo itakuwa inavutia. Napendaga kutumia hii rangi data entry. Kwa hiyo ukishatengeneza nani yako, unaweza ukaidownload. Huku wamesema inatakiwa iwe katika JPG au PNG. Na download PNG. Blockchain website data entry. Kisha download, unakuja huku na upload. Na upload hiyo picha yako. Kama una video unaweza ukaweka video au ukajirekodi ukatengeneza video ukaweka. Nitapause kidogo ili niweze kurekodi video niweke. Nimeshamaliza kurekodi video yangu. Ni upload hapa. Kuona kwenye documents unaweza ukaattach zile kazi ambazo umefanya. Unaweza uka-upload PDF. Sana sana naona wanataka PDF. Hivyo tu. Wakati wa kutengeneza picha haitakiwi na maneno mengi, yaani iwe na maneno yale ambayo yanaonekana au yanasomeka na kompyuta, yaani wenyewe wakiona maneno mengi wanakataa project yako. Alafu kitu kingine, picha inatakiwa isiwe na trademark au isiwe zile picha za mtandaoni au copyrighted pictures. Labda unachukua picha Google unaiweka, hicho kitu hawataki, wanataka kitu ambacho hakina issue yoyote. Kwa hiyo na maandishi unayoyaweka yawe tu maandishi machache yanayoonekana, ambayo hata mtu akija anasoma tu kwa juu juu anaelewa. Baada ya kuupload hivyo vitu una press continue. Then baada ya hapo tunakuja kwenye requirements. Requirements hapa ni tell the client what you need to get started. Unakuwa unamwambia ili uanze kazi, unamwambia client huyu anayenunua project yako akupatie vile vitu ambavyo unahitaji ili kuanza kazi. Kama ni maelezo anakupatia maelezo, kama ni nini. Sasa hapa tutaanza kuadd requirements. Oh, unaweza, kitu cha kwanza nitamuuliza what document Gani ya report. Report unaweza ukamwekea multiple choice au free text, una add. Kwa hiyo ukitaka kuadd requirements nyingine, naweza nikamuuliza when do you want the task to be submitted? Ongeza swali lingine ambayo naweza nikamuuliza, what are your criteria and requirements? Criteria zinaandikwa hivi, criteria and requirements for this task. Okay, kingine mengine atajiongeza yeye, atauliza. Naweza nikamwambia any addition. Kumbuka anaweza akaja kuoda hii project yako wewe ukiwa haupo au umelala, ndo akaja kuweka oda. Kwa hiyo unamwandalia mazingira ili wewe ukija kuamka unakuta oda tayari imeshawekwa, ishafanya kila kitu, amelipia. Kwa hiyo hapa tunaweka kidogo project description, una describe hiyo kazi kumuonesha outcome ambayo ataipata kwa kutumia, kwa kununua hii project yako. Kwa hapa naweza nikaweka you will get quality data report with all needed information. Naweza nikaongeza I have been oh, shida ni lugha hizi. I have been in this industry. I've been in crypto industry for 2 years. Therefore, I can assist you with any related task. I'm available Job anytime 24 hours. Place your order now. Anytime 24 hours with fast delivery. Si delivery imeandikwa hivyo, whatever. Place your order now. Delivery kumbe andikwa hivi. Then after that tayari hapo ushamwekea maelezo au description ya kile ambacho atakipata atakaponunua nini project yako. Hatua inayofuata ni unatakiwa uweke steps kwamba hapa client ata purchase project, atatuma requirement zake, you complete the project following steps hadi here. Kwa akisha weka order, then wewe unatakiwa umuoneshe steps zako au unaonyesha zile hatua ambazo utazifanya kuweza utazipitia katika kuweza kufanya kazi yako. Discussion. Hapa kuna little conversation, little conversation or say little conversation or Zoom meeting. Hiyo step ya kwanza. Step ya pili nitaita work progress, giving updates after few hours, kwamba hapa nitakuwa nampa updates kuhusu kinachoendelea baada ya masaa kadhaa. Nyingine nitaweka tu submission. Submission vipi tena? Submit. Submit the task and wait for correction and revision. Client review. Then baada ya hizo step zangu, client ata review kazi, ata approve kazi, akisha approve hela inaingia kwenye account yangu. Hapa ni frequency asked question. Hapa ni kuna yale maswali ambayo client yako huyo mteja anakuwa anajiuliza. Mfano, Nyingi wanaulizaga when will you start the task. Hapa nawajibu kwamba I will start as soon as possible after you place an order. Swali lingine ambayo anaweza akawa anajiuliza what price, sana sana wanaulizaga bei. Naweza nikamwambia will be discussed, kwamba bei sio shida, tunaweza kuidiscuss. Basi hapo naendelea. Finalize hapa ni maximum, hapa ni in case kwamba amekuja wateja labda watano wote wanataka wafanyie kazi. Hapa unaweza ukaweka maximum number of simultaneous project, hii idadi ya project ambayo unaweza ukazi end ukazifanya. Niweke 4. Kwa hapa, baada ya hapa una submit project declare that you have owned the right to material posted. Yaani kila kitu ambacho umekiupload hapa unatakiwa kiwe ni wewe mwenyewe, sio ukaupload kazi ya mtu mwingine ukaionyesha kwamba wewe ndio umefanya hiyo kazi, au picha au video, chochote kile. Una accept terms then una submit for review, unaituma. Baada ya hapo tayari unakuwa umeshai nani, umeshaitengeneza, unasubiri wa approve. Kama kuna kosa lolote watakwambia. Mfano hizi hapa zinahitaji kufanyiwa marekebisho, bado sijatulia nikazifanyia kazi. Kwa hiyo ikiwa approved utakuja kuiona huku iko approved, na kama mtu amehitaji atakuja kuweka order. Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi ya kupata kazi bila kutuma proposal. Consultation nitatengenezea video yake namna ya kuandaa consultation.